Mimi ndio mwenyekiti wa soko la chakula na matunda Msasani. Naitwa Bwana Habibu Shabani Saka. Kwa hali hiyo ndio nilikuwa nataka niseme kwamba soko hili kwa nguvu za diwani ametupigania sana ili kupatikana soko hili la chakula na matunda la Msasani kama hali unavyoiona. Kwa hiyo sisi kitu cha kwanza tunamshukuru sana diwani wetu, ametuwekea kipaumbele sana ili soko la Bonde la Mpunga. Vile vile namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kinondoni kwa msaada ambao ametupatia mpaka kufikia hali kama hii hapa, linaonekana ni kama soko kabisa limekamilika kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo vipande hivi vilivyobakia sio kwamba labda ndio mwisho wa ujenzi, hapana. Ujenzi bado huu unaendelea, na sisi tulikuwa tunamuomba kwa hiyo diwani ajaribu kutupigania nguvu zote ambazo anazoziweza ili swala hili tupate kufanikisha kwa ukamilifu, kwa sababu kuna sehemu moja inaitwa Bondeni haijakamilika kuwekwa floor. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu kwa mkuu wa wilaya kushirikiana na mkurugenzi pamoja na diwani kufanikisha zoezi hili mpaka leo hapa tulipofikia. Kubwa kabisa namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nguvu zake zote ambazo anazoboresha hali za maendeleo za wananchi wake. Kwa hali hiyo sisi tulikuwa tunaomba swala hili lipiganiwe kwa nguvu nyingi, ili swala hili la mwaka huu tunaoingia 2025 tujaribu kuboreshewa ili soko lionekane kama lina hadhi ya kisoko, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele fulani fulani tu bado havijakamilika ili liwe katika hali yake ya kawaida.
Kwa majina anaitwa Alphonse Kasiani Mwabena, ni mfanyabiashara wa soko la Msasani, Bonde la Mpunga. Tunapenda kushukuru, soko lilikuwa kidogo lina changamoto, lakini viongozi wetu wa kata hii wameweza kupambana mpaka kufikisha hapa tulipo. Tunashukuru sana, kama unavyoona kwamba soko sasa hivi watu wanafanya biashara vizuri kama unavyoona. Upande wa kulia kuna upande wa kushoto, biashara zinaendelea. Tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani, tunashukuru sana mtendaji wa mtaa, tunashukuru sana mwenyekiti wa mtaa, tunashukuru watu wote wa manispaa, tunashukuru kwa ujumla. Tunaomba tuendelee kushirikiana katika hii biashara. Sisi kama wafanyabiashara tunashukuru kwa kuweza kututhamini kama sisi ni wafanyabiashara wa soko hili. Mmejaribu kuangalia kila kero iliyopo na kuweza kutujali. Tunashukuru sana na tunaomba muendelee kutuona kama sisi ni wamachinga wa wafanyabiashara wa hali ya chini. Kwa wasifa huu mimi ninavyoongea ni mfanyabiashara, lakini mojawapo kwenye kitengo cha mkaa pale ni mwenyekiti wa upande wa kitengo cha watu wa mkaa. Tunajaribu kupambana na kero zilizopo. Kulikuwa na barabara hapa, barabara zilikuwa zina changamoto, lakini wamepambana mpaka sasa hivi. Ukiangalia kila mtu anapita, kila mtu anaweza kufanya biashara yake vizuri na maendeleo yanaendelea vizuri. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Tunashukuru wote kwa ujumla wameweza kulipambania hili hapa tulipofika. Tunashukuru, tunampongeza sana, sababu sisi ni wafanyabiashara ambao hali ya chini, lakini tunajaribu kupambana kuona kwamba tunafikia kiwango gani hapa tulipofikia. Nadhani sio pabaya. Ndio maana tunapenda kushukuru kwamba kutoka kwenye uongozi wa juu mpaka uongozi wa chini.
Naitwa Frida Laisoni, niko kwenye soko la Msasani, Bonde la Mpunga. Soko letu sasa hivi limeboreshwa kiasi fulani. Tunashukuru Mungu kwa kuwa tuko kwenye maeneo mazuri, sio kama mwanzo tulivyokuwa tunaingia kama tunaingia kwenye vibanda. Sasa hivi soko letu hata ukiingia ndani pakavu, tofauti na mwanzo. Zamani ukiingia kama mvua ilikuwa inanyesha, lakini kutokana sasa hivi na paa limekuwa refu, tunapata upepo angalau, yani sio pabaya. Tunashukuru sana kwa hatua tuliofikia. Tunamshukuru Mama Samia Ametushika mkono wananchi wake, ametushika sana mkono wananchi wake, tuko pazuri kiasi. Tunamshukuru mkurugenzi manispaa ya Kinondoni, amejitahidi, ametuwezesha kwa kweli, ametushika mkono. Wa kumshukuru pia ni diwani wetu. Diwani wetu amesimama, amekuwa kija sana kusaidia hili soko, ametusaidia sana sababu kwenye kero tukilalamika, amesimama, amejaribu kufanya vitu fulani ambavyo hata soko angalau likaweza kufunguliwa. Diwani kwa kweli pia naye tunamshukuru sana.